Swala zima la kumwomba Mwenyezi Mungu mtukufu atuzidishie na kutuhifadhia amani aliyotujalia katika nchi yetu. Lakini juu ya hayo, uwepo wa amani na mengineo pia inategemea ule uongozi unavyotupeleka katika yale kuyalinda. Na ukiangalia, alhamdulillah, kwa rehma za Mwenyezi Mungu tumejaliwa neema kubwa ya kuwa na viongozi ambao wanatufundisha kila mara na kutuhimiza juu ya hayo.
Akitoa neno la shukurani kwa niaba ya waumini wa Masjidi Jamiu Zinjibar Mazizini mkoa wa Mjini Magharibi, mara tu baada ya sala ya Ijumaa, mkurugenzi wa msikiti huo Sheikh Shaban Botashi amesema ni vyema kwa waumini na wananchi wote nchini wakaunga mkono viongozi wao wa nchi katika kuiendeleza na kuisimamia amani.
Kutimiza au kufikia siku 100 za kiongozi wetu Rais mpendwa wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, pia tunatumia fursa hii kwa Ijumaa hii ya leo kumwombea yeye vile vile, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri na baraka na hekima na busara. Lakini pia tunaomba dua vile vile kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri na hikma na busara, na mengi yaliyokuwa yanatarajiwa kufanyika, basi inshallah Mwenyezi Mungu ampe wepesi na kumsababishia kuweza kuyatimiza na kuyafanikisha yale yote ambayo yenye kheri na bishara njema kwetu.
Akitoa hutuba ya sala ya Ijumaa msikitini hapo, katibu wa Mufti wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume amesema kuwepo kwa amani kunapelekea kuimarika kwa uchumi.
Nabii Ibrahimu pale aliposema Rabbi jalia mji wa Maka uwe ni mji wa amani, kisha uwaruzuku, warzuq ahlahu, kisha uwaruzuku watu wake. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba baada ya kishakuwa na amani, amani ikapatikana vizuri, ndiyo huo uchumi unaweza ukaja. Wanaokwenda kuvua watavua, wanaokwenda kulima watalima, wanaokwenda kusoma watasoma, na wanaotafuta chakula watapata. Hiyo riziki itaweza kupatikana baada ya kupatikana nini? Baada ya kupatikana amani. Kwa hivyo mafungamano yako makubwa sana baina ya uchumi na amani.
Aidha, Sheikh Khalid Ali Mfaume akaitaka jamii kushirikiana katika kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya pamoja na aina zote za vilevi.
Kullu muskirin haramu, kila kinacholevya, kila ulevi ni haramu.
Mara baada ya ibada ya sala ya Ijumaa, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi alifika nyumbani kwa mwanasiasa mkongwe na muasisi wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Bi Asha Simba Makwega nyumbani kwake Kilimani, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, kwa ajili ya kumsalimia na kumjulia hali. Mapema asubuhi, Alhaji Dr. Mwinyi alijumuika na ndugu, jamaa, marafiki pamoja na wananchi mbalimbali katika sala ya kumsalia marehemu Mzee Msuri Muhidin katika msikiti wa Mwembe Mimba, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Mzee Msuri Muhidin alikuwa mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Mjini, ambaye pia amewahi kuwa mwenyekiti wa tawi la CCM Mikunguni, jimbo la Kwahani katika mkoa wa Mjini Magharibi. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.